Cari rappresentanti del World Jewish Congress, vi do il mio fraterno benvenuto. Questa visita testimonia e rinsalta i legami di amicizia che ci uniscono. Sin dal Concilio Vaticano II la vostra organizzazione dialoga con la Commissione per i rapporti religiosi con l'ebraismo e da anni organizza convegni di grande interesse.
Baba Mtakatifu Francisko Jumanne tarehe 22 Novemba 2022 amekutana na washiriki wa Jukwaa la Kimataifa la Kiyahudi. Ziara yao, amesema, inashuhudia na kuimarisha uhusiano wa urafiki ambao unawaunganisha Wayahudi na Wakristo tangu Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Shirika lao linalojadiliana na tume kwa ajili ya mahusiano ya kidini na Uyahudi, na ni kwa miaka sasa wanaandaa makongamano makubwa muhimu. Wayahudi na Wakatoliki wana ushiriki mkubwa wa thamani ya tasawufi. Hiyo ni kwa sababu Baba Mtakatifu ameeleza, tunakiri imani katika muumba wa mbingu na dunia, ambaye si kwamba alitoa mwanzo wa ubinadamu, lakini alimfinyanga kuwa binadamu kwa mfano wa sura yake. Tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu akubaki mbali na uumbaji wake, lakini alijionyesha si kwa kuwasiliana na baadhi tu waliotengwa, lakini alielekea sisi sote kama watu. Kwa njia ya imani na masomo ya maandiko matakatifu yaliyoenea katika tamaduni zetu za kidini, tunaweza kuingia katika uhusiano na yeye na kugeuka kuwa washirika wa utamaduni wake ulio mwema. Baba Mtakatifu katika hotuba yake kwa washiriki hao wa Jukwaa la Kiyahudi Kimataifa amesema tuna hata mtazamo wa hatima inayojikita katika imani ambayo katika mchakato wa maisha kuwa hatuelekei utupu, bali katika kukutana na aliye juu ambaye anatutunza, kukutana na yule ambaye alitoa ahadi kwetu. Ni katika mwisho wa siku, ufalme wa amani, mahali ambapo kila kitu ambacho kinatishia maisha kitakuwa na mwisho na kuishi pamoja kibinadamu. Ulimwengu wetu umegubikwa na vurugu, ukandamizaji na unyonyaji, lakini hayo yote hayana neno la mwisho. Ahadi aminifu ya milele inatueleza wakati ujao wa wokovu wa mbingu mpya na dunia mpya, mahali ambapo amani na furaha vitakuwa na msimamo wa dhati, mahali ambapo kifo kitafutwa daima, mahali ambapo yeye atafuta machozi ya kila uso, na mahali ambapo hakutakuwa na machozi na wala maombolezo ya mahangaiko. Bwana atatimiza wakati huo ujao, na zaidi ya yote yeye mwenyewe atakuwa ndiye wakati wetu ujao. Na ikiwa yapo mawazo tofauti katika Uyahudi na katika Ukristo kuhusu jinsi swala hili litakavyokuwa, kuna ahadi ya faraja tuliyonayo katika jitihada za ulimwengu uweze kukaliwa na historia ambayo tunaishi iangaze uwepo wa yule ambaye anatuita kuwa watu wake na kulinda ndugu zetu. Baba Mtakatifu amesema katika mwanga wa urithi wa kidini tunaoshiriki, tunaitazama ya sasa kama changamoto inayotuunganisha kuwa ni himizo la kutenda pamoja. Jumuiya zetu mbili za imani zimepewa jukumu la kufanya kazi ya kuifanya dunia kuwa ya kidugu zaidi, kupambana dhidi ya ukosefu wa usawa na kukuza haki zaidi, ili amani isibaki kuwa ahadi ya ulimwengu mwingine, lakini ambayo tayari ni ukweli katika ulimwengu huu. Ndiyo njia ya kuishi pamoja kwa amani ambayo huanza na haki na ambayo pamoja na ukweli, upendo na uhuru ni moja ya masharti msingi ya amani ya kudumu duniani. Na wanadamu wangapi walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu wameharibiwa utu wao kutokana na ukosefu wa haki unaoisambaratisha sayari na kuwakilisha sababu msingi za migogoro mingi, bonde kavu ambamo vita na vurugu vinaendeshwa. Yeye ambaye ameumba kila kitu kwa utaratibu na maelewano anatualika kuondoa bonde la dhuluma hilo ambalo linazamisha kuishi pamoja kidugu duniani, kama vile uharibifu wa mazingira unaohatarisha afya ya dunia. Mambo yaliyoanzishwa ya pamoja na ya dhati kuelekea kuhamasisha haki yanahitaji ujasiri, ushirikiano na ubunifu. Kwa familia kubwa ya imani, uwezo wa kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu na kuanza kutazama yeye badala ya mambo ya upendeleo ya kidunia ambayo daima ni ya muda na siyo ya kudumu, kwa namna ya pekee yasiyo na uwezo wa kukumbatia upamoja. Kinyume chake, imani thabiti katika wazo kwamba kila mtu ni sura na mfano wa aliye juu inatualika kutembea pamoja kuelekea ufalme. Maandiko matakatifu baadaye yanatukumbusha kwamba kidogo au kikubwa hatuwezi kukifanya ikiwa Mungu atupatii nguvu na utashi. Mungu asipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Katika maneno mengine, shughuli zetu za kisiasa, kiutamaduni na kijamii kwa ajili ya kuboresha ulimwengu haiwezekani kuleta ufanisi ikiwa haina sala bila ufunguzi wa kindugu kwa viumbe wengine katika jina la Muumba mmoja ambaye anapenda maisha na kubariki wahudumu wa amani. Leo hii katika kanda nyingi za ulimwengu amani inatishiwa.
Baba Mtakatifu Francisko amesema tujitambue pamoja kuwa vita, kila vita, daima na kila mahali ni kushindwa kwa ubinadamu. Amekumbuka kwa maana hiyo nchini Ukraine vita vya kashfa ambavyo vinatisha Wayahudi na Wakristo, na wakati huo huo kwa njia nyingine kuwanyima wao upendo, nyumba zao, mali zao na maisha yao wenyewe. Ni utashi wa kina tu wa kukaribiana mmoja na mwingine kama Wayahudi katika kujadiliana kindugu, inawezekana kutengeneza ardhi ya amani. Kama Wayahudi na Wakristo, tutafute kufanya kila kiwezekanacho cha ubinadamu unaowezekana kusitisha vita na kufungua njia za amani. Papa amehitimisha akiwashukuru kwa moyo ujio wao, na Mwenyezi ambaye ana mpango wa amani na wala sio wa mabaya awabariki matendo yao mema na awasindikize katika mchakato wa safari na kuwaongoza pamoja juu ya njia ya amani.
Furahi sana binti Sayuni, piga makofi. Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako, amewatupa chini wenye enzi na viti vyao, amewapesa wanyonge, rehema zake zikawa kwako. Kweli Mwenyezi Mungu